Kasaco TV, we make it happen.
Karibu sana bana. Hii ni Kasaco TV, naitwa Raston 4G. Watoto wa mjini wananitaga mme wenu. Kwa yule anayetaka kuolewa, lakini kama hutaki pita hivi. Hii ni Kasaco TV mwanangu, na leo nimekuja nimevamia location ya dada yangu hapa. Siku nyingi sana hatujapiga story na leo yupo. Si mwingine anaitwa Mama Utamu. Mbona unacheka bana?
Lazima nicheke maana hilo jina ulipo ni mpaka hivyo hujalisahau tu hilo jina.
Unajua ni moja kati ya jina ambalo linaleta kumbukumbu siku nyingi, mwaka wa 4 huu.
Ni kweli.
Yeah. Hivi tokea kipindi kile mamangu mpaka leo ni experience gani ambayo umeongeza? So unajua ni muda sana na wewe umebaki. Wewe umeongeza nini kwanza?
Nimeongeza vitu vingi. Nimeongeza kujiamini, kujikubali, kujua kuishi na watu na pia kuongea hata kwenye umati wa watu, pia experience ya kuongea hata kwenye mamia na maelfu ya watu, hiyo experience ninayo.
Leo tupo location. Leo upo location by the way. Hii movie nani kaandika?
Hii movie ameandika Eli.
Kwamba haijawahi kutokea siku moja wewe sasa ukaandika ya kwako kwamba okay, hii ingie sasa tufanye hii ambayo mama mwenyewe ameandika.
Ishawahi kutokea, ishawahi kuandika hii movie moja inaitwa Ijiti. Niliandika nikamkabidhi yeye director, director akakagua, akaongeza baadhi ya vitu na akapunguza baadhi ya vitu ambavyo aliona labda havitopendeza.
Wanatuambiaga kwamba mwanamke ili afanye kazi, mwanamuziki aimbe wimbo mzuri au aandae story nzuri mpaka awe ameachwa. Wewe uliwahi kuachwa ndio ukatengeneza ile?
Hapana, sikuwahi kuachwa, lakini kuna hiyo story niliyoandika, kuna sehemu nilikuwa nipo, nilikuwa nimeenda kununua vitu vyangu binafsi, nikakuta kuna ugomvi. Nilivyoona ugomvi, si unajua mimi napenda sana mambo ya ugomvi ugomvi, lakini sipigane mimi, wapigane wao.
Yaani ugomvi ndio vitu vyako.
Aha. Nilipoenda pale nikapeleleza, nikamwambia bwana, mwanaume alikuwa amesafiri ana miaka 2, lakini cha ajabu yeye kurudi akakuta mwanamke ameweka kijiti. Yaani alikuja bila mwanamke kupata taarifa. Mimi nikaona hapa hapa tupite na hii, na ilikuwa ni mshukuru Mungu maana ilibamba sana kwa sababu ndo dunia tulionao sasa hivi.
Tupite na hii. Ili mtu akushirikishe kwenye kazi yake andae shilingi ngapi?
Sitaongea na wewe mtu atakayenishirikisha, kwani mpaka wewe ndo unataka nishirikishe kwenye kazi? Njoo basi inbox.
Sasa mbona wasanii wengi hampendi kutuwekea bei zenu hadharani? Tulisikia majuzi hapa Baba Levo akasema bila milioni 10 hafanyi show. Watu wakajua kabisa ukitaka kumfuata hakikisha una milioni 10 mkononi. Nikija kukutafuta nije na ngapi?
Oh. Hapo kwa uchache ni 500,000 ukiwa kama tuna ushikaji.
Bila ushikaji inaenda mbele.
Panda mbele. Kwanza hakikisha kwanza kabla tu ya malipo yangu zingatia kwanza boda kunitoa nyumbani kwenda na kurudi, maana mimi sasa hivi na brand, sitaki kuonekana onekana ovyo ovyo.
Mega superstar. Au si? Sawa. Hii movie inatarajiwa mnamaliza lini kushoot by the way?
Yaani hali ya hewa isipobadilika, mvua isiponyesha tunaweza tukamaliza leo, lakini mvua ikinyesha kama inavyonyesha mida yake ile, basi inabidi kesho ndo tuje tumalize.
Ni movie gani ilikuchukua muda mrefu sana, yani location mkatumia muda mrefu, mlitumia siku ngapi?
Yaani kukaa siku nyingi location, labda tukikaa wiki nzima ndo ni siku nyingi.
Yes, sanaa imechangamka by the way, location watu wanaingia. Ni mtu gani ambaye una enjoy sana ukiwa naye kwenye scene?
Ni mtu gani naye njoo nikiwa naye kwenye sini? Yaani ni ule mtu ambaye anayejielewa na anafuata kile alichoelekezwa. Maana kuna mtu mwingine yeye director anamuelekeza, yeye ndo anataka sasa amuelekeze director. Kwa hiyo ukikutana na mtu kama huyo kwenye sini, bro, utakasirika. Yaani utatamani tu yani umtoe pembeni ili aletwe mtu mwingine.
Yeah, baada ya kuandika ile movie, wewe kama wewe umeandika movie yako by the way, ulifikiria kuendelea kuandika au uliona hivi sio vitu vyangu niachane navyo niendelee na maisha mengine?
Nilifikiria kuendelea kuandika kwa sababu kila siku sitoendelea kubebwa na mtu. Nataka ifikie hatua na mimi naandaa project zangu na mimi niwabebe watu. Kwa hiyo bado nakusanya kusanya story naandika andika, na pia kuna mtu ambaye kidogo huwa nashirikiana naye. Nikikutana naye namwambia bwana story yangu 1 2 3, anakagua anasema hapa ungefanya hivi ungeua. Kwa hiyo soon na mimi nitajibeba mimi kama mimi.
Mwaka unaisha, unamaliza na tukio gani?
Mwaka ndo naisha Tukio nitakwenda kumaliza nalo mwaka ni hili la season 2 ya Boloki tu.
Maana birthday yako ilikuwa nyuma huko, labda ndo tungemaliza nao mwaka.
Useme mama tu ndo aliwahi kunasa mimba haraka haraka. Labda angesubiria ili mwezi wa 12 ndo nizaliwe, hapo ndo angekuwa amenifanyia la maana. Ningefunga mwaka vizuri kabisa.
Ungezaliwa Christmas pale 25, pu mama huyo kazaliwa.
Ah, hiyo inogi. Maana hata kama ukiwa na birthday yako tarehe 25 Christmas, ina maana ni kama tunamsherehekea tu nani? Huyo Mr. Christmas tu. Inakuwa inogi.
Sawa. Yeah, na swali moja la kichokozi. Ikitokea hukumu leo afu ukaenda motoni, utakuwa ulizingua wapi mwanangu?
Hukumu leo naenda motoni. Labda itakuwa nilitukana sana mtaani.
Kwa hiyo kutukana ndo vitu vyako.
Sasa kuna muda watu wanaboa. Si unajua tena dunia tunaishi nayo hii. Saa zingine unapotakiwa kupambana kutafuta haki yako kwenye ugomvi, pambana upate haki yako. Na saa zingine tunatukana kutafuta haki.
Yeah, namaliza na maswali ya yes no. Si ndio? Yeah, mama ashawahi kulewa?
Hapana.
Mama ashawahi kugombana kwa ajili ya mapenzi?
Hapana.
Mama ashawahi kugombaniwa na wanaume?
Ndio.
Ilikuwaje?
Lazima nigombaniwe na unaonaje? Wewe unaona mimi ni mzuri tena mimi naitwa nani?
Mamu tamu.
Sasa wanaume wanashindwa vipi kukusanyika sehemu ambako kuna utamu?
Au sio? Unajiona wapi miaka 2 ijayo?
Miaka 2 ijayo najiona kwenda kufanya kazi na Lamata.
Kwa hiyo ndo ndoto sasa Lamata usike kwenye.
Yaani ndo ndoto, na maana na mimi nisimame kwenye tamthilia ile ya Lamata Jua Kali kama takuwa zingine, lakini na mimi lazima niwakilishe bembe yetu.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Mam na washabiki wa Kasaco TV.
Ni kwamba jamani, mwezi huu tuna jambo letu tarehe 28 ndo tunaenda, mimi Mariamu ndo naenda kuchukua ile tunzo yangu. Kwa sasa jamani, usisahau tu kunipigia kura maana bado siku bado zipo. Hivi mwisho
15.
jamani tarehe 15 ni mbali. Kimbia haraka muulize mtu ambaye ana linki, mchague tu Mariamu Amanya pale itakuwa ameua. Na pia vile vile tarehe 28 tukutane uone nitakavyoenda kuipokea hiyo tunzo yangu kwa matakshishi mbwembwe kama zote. Yaani nakusanya kijiji changu chote kwenda kupokea hiyo tunzo yangu. Wewe uogopi?
Au si? Au si? Haya, sisi tunashukuru kwa muda wako bana. Wakati mwingine tukikutana tutapiga mastori zaidi.
Asante.
Okay bana, namaliza namna hiyo. Nilikuwa na my sister hapa Mamu Utamu. Mara ya mwisho tumekutana location 2020 mwezi wa 8. Huku tena huku. Yeah.
Kwa kauli.
Yeah, kwenye kauli tuliua sana. By the way, tumerudi leo na tumepiga stories za kutosha. Mwisho wa siku, asante kwamba umesubscribe, asante kwamba umekwisha kushare na kila kitu. Tukutane kwenye next project. Naitwa Raston 4G, mme wenu.
Kasaco TV, we make it happen.